Leo nataka tumzungumzie sana mwanamke, ugumba kwa mwanamke upoje? Ugumba ni hali ya wanandoa au wapenzi kutokupata mtoto katika kipindi cha kuanzia mwaka mmoja na zaidi. Na watu hawa au wanandoa hawa au wachumba hawa wanakuwa wanashiriki tendo kikamilifu bila kinga ya aina yoyote. Na hali hii inakuwa inapelekea watu wengi sana, inawaletea matatizo ya kisaikolojia na kuanza kunyosheana vidole kwamba nani ndo ana shida kuliko mwingine. Ugumba una aina mbili. Yaani mtu ili tuseme ni mgumba, kuna aina mbili za ugumba. Aina ya kwanza inaitwa primary infertility, lakini aina ya pili inaitwa secondary infertility. Aina hii ya kwanza ya ugumba, hii primary infertility, maana yake ni kwamba wanandoa au wachumba ambao wanashiriki tendo bila kinga ya aina yoyote wanakuwa hawajawahi kupata mimba toka wameanza kushiriki tendo hilo kwa muda wa mwaka mmoja na zaidi, hawajawahi kupata mimba wala kupata mtoto yeyote. Lakini hii aina ya pili ambayo inaitwa secondary infertility yenyewe ni kwamba watu walikuwa ni wachumba, wapo kwenye ndoa, wakapata mtoto, lakini baada ya mtoto huyo hawajapata mtoto tena. Ni sababu gani ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke awe mgumba? Utumiaji wa madawa. Utumiaji wa madawa ya kulevya ikiwemo tumbaku pamoja na bangi. Infection, mwanamke akipata maambukizi tunaita sexual transmitted infections, magonjwa ya zinaa. Haya magonjwa ya zinaa yanakuwa yanaharibu vile via vya uzazi. Kwa mfano magonjwa ambayo yanasababishwa na Chlamydia trachomatis, lakini pia magonjwa ambayo yanasababishwa na Neisseria gonorrhoeae. Hawa ni bacteria ambao infections zao zinaenda kuharibu ule muundo structure nzima ya via vya uzazi. Kufanya mazoezi makali, kufanya mazoezi kupindukia, hii nayo inaweza ikakufanya au ikakuweka katika hali ya uhatari ya wewe kutokupata ujauzito. Na hii ni kwa sababu unapofanya mazoezi makali, unapofanya mazoezi kupindukia, mwili wako unazalisha hormone ambayo inaitwa endorphin. So hormone hii huwa inafanya kazi kama anti-pain, painkiller, inatuliza maumivu. Ukifanya mazoezi sana, kawaida huwa mwili unahisi maumivu. Kwa hiyo mwili unazalisha hormone ili ya kutuliza maumivu. Sasa ubaya wa homoni hii ni kwamba huwa inapunguza uzalishwaji wa homoni ambazo zinaweza zikakufanya wewe uzalishe yai na ubebe ujauzito. Cervical stenosis maana yake ni kwamba ule mlango au ile cervix inakuwa ni nyembamba mno kiasi cha kwamba sperm zinakuwa zinashindwa kupita kuingia kwenye nini, kwenye fallopian tubes na kwenda kufanya fertilization. Kwenye ule mji wake wa mimba kukiwa kuna uvimbe uvimbe. Hizi ni benign tumors, ni masses ambazo huwa zinatokea kwenye uterus. Zinapelekea kwamba ile uterus inakuwa ndogo, zina occupy space, lakini pia mwanamke anakuwa anapoteza damu nyingi sana. Wakati mwingine anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo, anakuwa ana kiwango kidogo cha mayai ambayo anakuwa yamehifadhiwa kwenye ovary. Huyu naye anakuwa yupo ana mbioni kutokuwa mjamzito kwa sababu kiwango cha mayai ambacho anakihifadhi kinakuwa ni kidogo. Lakini mbali na hivyo kuna luteinized and ruptured ovum, kwamba huyu mwanamke mayai yake yanakuwa yapo luteinized lakini yanakuwa hayajarupture, hayajapasuka. Kwa hiyo huyu naye unaona kupata ujauzito kidogo inakuwa ni ngumu kwa sababu ile force ya zile sperm na nguvu energy ya zile sperm kuja kutoboa unruptured ovum ni rare sana na ni kitu ambacho kimsingi ni hakiwezekani.